Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu jinsi anavyotuongoza, jinsi anavyotulinda, jinsi anavyotupigania. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 4, tutasoma mstari wa 23 hadi 31. Mara tu walipoachwa huru, Petro na Yohane walirudi kwa wenzao, wakawaeleza yale waliyoambiwa na makuhani wakuu na wazee. Nao waliposikia habari hiyo, waliungana pamoja katika kumwomba Mungu wakisema, Bwana, wewe ni muumba wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Ndiwe uliyemfanya mtumishi wako baba yetu Daudi aseme kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nini mataifa yameghadhibika? Mbona watu wamefanya mipango ya bure? Wafalme wa dunia walijiweka tayari na watawala walikutana pamoja dhidi ya Bwana na dhidi ya Kristo wake. Maana kwa hakika ndivyo Herode, Pontio Pilato, watu wa Israeli na watu wa mataifa walivyokutanika papa hapa mjini kumpinga Yesu mtumishi wako mtakatifu ambaye ulimweka wakfu. Naam, walikutana ili wafanye mambo yale uliyokusudia na kupanga tangu mwanzo kwa uwezo wako na mapenzi yako. Lakini sasa, e Bwana, angalia vitisho vyao. Utuwezeshe sisi watumishi wako kuhubiri neno lako kwa uhodari. Nyosha mkono wako ili uponye watu. Fanya ishara na maajabu kwa jina la Yesu mtumishi wako mtakatifu. Walipomaliza kusali, pale mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa, nao wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila woga. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Utuwezeshe sisi watumishi wako kuhubiri neno lako kwa uhodari. Utuwezeshe sisi watumishi wako kuhubiri neno lako kwa uhodari. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunaomba neema, tunaomba uwezesho kutoka kwake Mwenyezi Mungu ili tuweze kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu kwa uhodari. Neno lake Mwenyezi Mungu linafaa lihubiriwe kwa ujasiri fulani.
Inafaa lihubiriwe bila uoga. Mara nyingi watu wanaweka uoga mpaka hawasemi yale nitakana waseme. Wanapanguza panguza tu kwa uongo badala ya kukemea. Badala ya kukemea maovu katika jamii, wananyamaza. Wanakosa uhodari, wanakosa ule ujasiri ambao tunahitaji ili kama ni kukemea maovu katika jamii, katika vikundi, tuweze kukemea bila uoga. Mtu ambaye hana uoga anajua kwamba ako tayari kusimamia yale ambayo anaongea, yale ambayo anahubiri, na anajua kwamba yale ambayo anahubiri ni matakatifu na ni Kristo, anahubiri ujumbe wa Kristo, na hata wakimfanya lolote, hata wakimuua, hata wakimwadhibu kwa sababu ya ukweli, anajua anaenda kwa Kristo. Anajua Mungu anayeishi atamtetea. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi hata watu wanaona maovu kwenye kanisa, kwa jamii, wapi, hawezi ongea. Wanakosa huo ujasiri. Wanakosa huo ujasiri wa kuongea, wa kuhubiri. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka, wakati ulibatizwa, ulifanywa kuwa nabii, kuhani na mfalme. Sasa ofisi yako ya ukuhani, ya kuhubiri, ya kutoa ujumbe wa kinabii, itumie. Kwa hivyo inahitaji uwezesho. Tunahitaji uwezesho. Watu wengi watakwambia, Father mimi ni muoga. Father mimi naogopa, niliona naogopa kusema. Watu watanichukuliaje? Au huu ukweli unaweza niletea shida. Ukweli unaweza niletea shida, inabidi nifanye nini? Ninyamaze. Unakosa kuwa hodari. Unakosa kuwa nini? Hodari. Kwa hivyo tunahitaji uwezesho. Tunapowezeshwa na Mwenyezi Mungu, tunakuwa tayari kwa lolote. Sisi tutafanya kazi ya Mungu. Yule ambaye ataumwa imuume tu vizuri. Yule ambaye atafikiria tunahubiri kumuhusu ni shauri yake. Sisi tutatamka.
Sisi tutatamka. Kwa hivyo tunaomba Mungu atuwezeshe. Tusipokuwa na uhodari, kazi ya Mungu haitaendelea. Tusipokuwa na ujasiri, kazi ya Mungu haitaendelea. Kazi ya Mungu haitaendelea, na inafaa kazi ya Mungu iendelee kupitia mikono zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unaweza pata hata kuna watu Mungu anazungumza nao kwa njia ya kipekee, kwenye maono, kwenye ndoto, wanaonyeshwa vitu, Mama Bikira Maria anawatokezea nini na nini, lakini hawawezi ongea, wanaogopa, watu watanionaje, watu watanielewa, watakosa kunielewa, watakosa kunielewa, watafikiria mimi nimeharibika kichwa. Na kuombea uwezesho wake Mwenyezi Mungu kwamba zungumza, kuwa hodari, tuambie Mungu anataka tufanye nini. Ule ujumbe ambao Mungu amekupa, hata kama ni mkali namna gani, ujumbe wa kuogopesha, wa kutisha namna gani, tuambie. Mbona Mungu amekuchagua wewe? Mbona Mungu amekupa wewe huo ujumbe ili uweze kuufanyia kazi, sio kukaa nao. Sio kukaa nao. Mungu anapokupa ujumbe, anataka ujumbe utufikie. Anataka ujumbe ukabadilishe ulimwengu. Kwa hivyo ninakuombea uwezesho, uwe hodari. Uwe hodari. Ni neema ya kipekee ambayo tunahitaji kutoka kwa Mungu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu bila uoga. Tuweze kufanya kazi ya Mungu bila nini? Uoga. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeambiwa kwenye somo, mara tu walipoachwa huru, Petro na Yohane walirudi kwa wenzao. Kumbukeni, Petro na Yohana walikuwa wametiwa ndani. Na waliwaonya wasiendelee kuhubiri kuhusu Kristo. Wasiendelee kuhubiri kuhusu Kristo. Wakawa wamewaonya kabisa. Ni mara ngapi watu wanatukataza tusihubiri kuhusu Kristo? Wewe unahubiri sana. Wewe unaomba sana. Hatukui hivyo. Ngara. Usipoacha ya maombi yako hautakubaliwa kwa hii, sijui kwa hii parokia yangu, sijui nini. Mara ngapi watu wanakatazwa kuomba? Mara nyingi. Kwa hivyo waliwaonya, waliporudi walirudi kwa wenzao wakawaelezea. Wakawaelezea yote ambayo waliambiwa, vitisho zote ambazo wamepewa. Nao waliposikia habari hiyo, waliungana pamoja katika kumwomba Mungu wakisema, Bwana, wewe ni muumba wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Ujue wakati wenzetu wanakuja kutuambia changamoto wanazopata katika huduma, wanapokuja kutuambia kwamba wameonywa, wamekatazwa usiombe, kumbuka hata wewe utakatazwa. Sasa tufanye nini? Tuzame katika maombi, tuzame katika sala. Tunapozama katika sala, tunapozama katika maombi, Mungu atafanya jambo. Na inahitaji watu ambao ni hodari. Maana wengine wakisikia huyu amekatazwa, huyu ameambiwa hivi na hivi, ameambiwa anapiga kelele, naambiwa anajifanyafanya, wengine wanaingiza uoga. Sasa ndio hautawaona tena. Wanasema mimi sitaki maneno. Hapo tunaacha shetani anaendelea kutawala. Hapo tunaacha shetani anaendelea kufanya nini? Kutawala. Tunampa nguvu. Tunampa shetani nguvu. Inafaa wenzetu wakituambia changamoto wanazotupitia, na sisi kwa sababu ni wenzetu, tuko na ni wenzetu kwa sababu wote tuko kwa njia moja. Inafaa tuzame kwenye sala Na tuombe sana. Inafaa tusali na tumlilie Mungu tukitambua ukuu wake Mwenyezi Mungu na kutambua mambo makuu ambayo Mungu ameyatenda. Na pia kumwelezea Mungu jinsi watu wanavyokutana pamoja kupanga kuharibu kazi ya Mungu. Wanavyokutana pamoja kupanga kuzima kazi ya Mungu. Wanavyokutana pamoja na kupanga jinsi hata wataharibu wale ambao wamejitokeza kufanya kazi ya Mungu. Nimesema maana kwa hakika ndivyo Herode, Pontio Pilato, watu wa Israeli na watu wa mataifa walivyokutanika papa hapa mjini kumpinga Yesu mtumishi wako mtakatifu ambaye ulimweka wakfu. Yaani wanayotufanyia saizi walimfanyia Kristo. Waliupinga huo ujumbe wa Kristo. Waliupinga ule ujumbe wa nani? Wa Kristo. Walimpinga, ndio wanatupinga saizi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unapata watu wanapinga kazi ya Mungu, watu wanapinga huduma, wanapinga uponyaji. Hata ukipiga tu makofi kumshangilia Yesu, kuna watu wengine inawauma sana. Kuna watu wengine inawauma na kuwauma sana. Sasa sikia kwenye sala yao wanasema, lakini sasa e Bwana, angalia vitisho vyao. Watu wanatutishia maisha, vitisho ni vingi. Oh, tutakutoa kwa jumuiya kwa sababu unasali. Oh, tutakunyima Ekaristi. Oh, sitakutambua kama mshiriki wa hili kanisa langu. Oh, ni mafundisho gani haya? Vitisho ni vingi. Vitisho ni vingi. Tusikubali kutishiwa, tumwambie Kristo. Tunaomba Mungu atuwezeshe hata katikati ya vitisho.
Tunapotishiwa maisha, tuombe uwezesho Mungu, yani tusichoke kuhubiri Injili. Mungu atupe that uhodari wa ndani. Hata wakitaka kutudhuru, watadhuru mwili peke yake, hawatadhuru moyo. Ili sisi tuendelee kufanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee kufanya kazi ya nani? Ya Kristo. Watu wanatutishia maisha sana kwa sababu tu ya Injili, kwa sababu ya kusimama imara katika imani, kwa sababu ya kuchochea imani, kwa sababu ya mambo ambayo Mungu anatenda katika mkononi mwetu. Wanaamua kututishia maisha. Kwa hivyo tunaomba Mungu atuwezeshe tunapokaa katikati ya mambo kama haya, mwenyewe atuwezeshe tuendelee kuhubiri Injili kwa uhodari, atupe uhodari fulani. Wataongea, watasema, watatuchapa, watafanya nini, lakini sisi tusikae chini kuacha kuhubiri, tuzidi kuhubiri. Tuzidi kuhubiri na tuhubiri Injili na tuhubiri Injili kabisa. Wana Padre Pio, usilegee mahali popote. Mungu anaenda kutupa uwezesho. Nyosha mkono wako ili uponye watu. Mungu anatupa uhodari na pia anatupa neema ya miujiza. Ndio maana tutaomba watu watapona, tutaomba njia zitafunguka, tutaomba watu watakuja kwa Kristo, tutaomba mapepo na nguvu za giza zitaondoka, madhabahu yatabomoka, uchawi, nguvu za uchawi zitaisha. Amen, zitaisha kwa sababu uwezesho ni power, ni mamlaka, ni nguvu za uponyaji, nguvu za miujiza, atatupea yote. Nguvu za kuvumilia hata mateso atatupa zote. Nyosha mkono wako ili uponye watu. Mungu atafanya ishara na maajabu kwa jina la Yesu mtumishi wako mtakatifu. Kwa jina la huyu ambaye wanampinga, Mungu atatenda miujiza mikubwa. Tusimchezee Mungu. Mungu anaenda kutuimarisha na kazi yake haitazima. Kazi ya Mungu lazima iendelee na itaendelea, hakuna mwenye ataipinga. Lazima iendelee na itaendelea. Watakuwa naongea vitu zao, na Mungu ametupa nguvu za uponyaji, nguvu za kufukuza mapepo, nguvu za kufungua watu. Ni kazi yake iweze kuendelea mbele bila kupingwa mahali popote. Hili ni ombi kubwa. Wana Padre Pio, tuombe. Watu wasituchezee, watu wasipinge kazi ya Mungu. Walipomaliza kusali, pale mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Amen. Ndio tunataka hivyo. Wote wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila uoga. Yaani Mungu alijibu haya maombi immediately.
Naomba Mungu aachilie neema ya ujasiri, neema ya uhodari, uwezesho, miujiza, mambo makubwa ya Mungu yashike mikononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wana Padre Pio na wote ambao wananisikiliza. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwamba unatupa uwezesho, unatuwezesha kufanya kazi yako, unatuwezesha kuhubiri hata katikati ya mapigo, hata watu wanapokosa kutuelewa. Mungu wewe tupe uhodari, tupe uwezesho tuweze kuhubiri, na pia tupe neema ya kutenda miujiza, kwamba tunapoombea wagonjwa, tunapofanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu iendelee vizuri bila shida yoyote. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kufanya kazi katika maisha yetu, iendelee kunena mema. Nguvu za Mungu zikafanya kazi. Mungu tuimarishe kimwili na kiroho, na tuwekee ulinzi, na achilia uwezesho, na achilia ujasiri ndani ya nyinyi wote ambao mnanisikiliza. Hakuna cha kuogopa tena. Utafanya kazi ya Mungu, utahubiri na Mungu atatenda mambo makubwa. Hautakuwa na uoga tena. Hautaonea injili uoga hata kidogo, kwa sababu Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Ushindi na ulinzi mkubwa wa Mwenyezi Mungu uzidi kuonekana katika mkononi mwako. Mungu kwa njia ya kipekee kutana na mahitaji ya watoto wako. Waponye mwili na roho, wape amani, wape nguvu, wape kibali. Natangaza surprise miracles tunapoendelea kufika mwisho wa mwaka huu. Na atangazieni surprise miracles katika mkononi mwenu. Mungu atende na atende kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo endelee kufanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee uwezesho, tuwe watu hodari katika kuhubiri Injili, hata kama watu wanatutesa, watu wanatufanya mambo mabaya. Kazi ya Mungu iendelee. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tuombee kwa mwanao Yesu Kristo, kwa sababu ni kwa jina lake tutapata uwezesho, ni kwa jina lake miujiza itatendeka tunapoombea watu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Kweli tuombe uwezesho na tuwe watu hodari katika kuhubiri Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.